Nimepokea baraza la mawaziri kwa matumaini makubwa kwamba wale ambao wamepata nafasi ya kuingia basi watamsaidia vizuri rais, na wote sisi kama Watanzania tunawatakia heri na baraka zote kwa sababu kazi iliyoko mbele sio ndogo. Ni kweli, lakini rais anafanya maamuzi kwa maslahi mapana ya nchi. Maamuzi yake hayatazami maamuzi yake ya uteuzi hasa hayatazami ukaribu wa watu kwa siku za nyuma na hata sasa. Kwa imani yangu ni kwamba maamuzi haya ni sahihi kabisa na bila shaka yoyote, na hii ndio timu ambayo ameamua kwenda nayo, na sisi sote lazima tumuunge mkono na tuiunge mkono timu hii iliyoteuliwa, ili ikifanikiwa basi nchi yetu na sisi iwe imefanikiwa. Ni mnamfahamu vizuri, ni bwana diplomasia mzuri, mahiri kabisa. Kwa kweli rais amechagua vizuri na naamini Balozi Mulamula ataisaidia sana nchi yetu katika kuitengenezea marafiki kutoka kwenye ujirani, lakini kwenye jumuiya ya kimataifa kwa ujumla. Ndio, msingi wa sera ya mambo ya nje ni sera ya mambo ya ndani. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba atafanikiwa kupata wanaita political bandwidth ya kutengeneza mwelekeo wa sera za ndani ambao utawezesha kazi yake ya kusukuma sera za nje iwe rahisi zaidi. Msingi wa mahusiano ya kimataifa ni wanasema a common denominator ya muafaka wa familia ya dunia, familia ya kimataifa kuhusu baadhi ya mambo yanavyopaswa kuendeshwa, mambo ya governance, commercial justice, mazingira ya biashara na uwekezaji na kadhalika. Kwa hiyo mwelekeo wa sera za ndani utakapoendana na common denominator ya muafaka wa namna jumuiya ya kimataifa imeamua kuishi kwenye baadhi ya mambo, ndio utarahisisha kazi yake, lakini sisi sote tupo tunamuunga mkono na tutamsaidia na tutashirikiana naye kama wabunge kuhakikisha kwamba anafanikiwa katika azma hii ya kuitengenezea Tanzania marafiki, kuongeza sauti na ushawishi wa nchi yetu, kurejesha heshima na uongozi na hadhi ya kihistoria ya nchi yetu ya Tanzania.